Kitengo cha patanisho na kama vile nilikuwa nimesomea ujumbe pale, huyu ndugu anasema ulevi ndio imesambaratisha ndoa yake pale. Na anasema na miaka 25, mke wake na miaka 21, na walikuwa kwa ndoa kwa miaka 2 na wako na mtoto mmoja pale. 25 jamani, umeingia tu kwa ndoa juzi juzi na tayari pombe imeleta shida kwa ndoa. Unajua hii mambo ya pombe inafaa kuwa inasumbua watu wa 40s huko, wale ambao labda maisha imeanza kuwaelemea ile wanaita midlife crisis, eh?
Yes.
Hapo ndio mara nyingi unapata pombe inasumbua watu sana. Lakini wewe sasa hivi ndo unaanza maisha miaka 25 jamani, hiyo si ni mapema sana? Ni mapema sana.
Kwani ashaonja?
Please enter your complete PIN number.
Alisema aliacha.
Na sijui kama bwana producer amempigia simu, kwa sababu unajua kawaida lazima tukupigie simu kwanza tukwambie ukuwe standby kabla upatanishwe pale.
Hello.
Halo bwana Baba Ainea, habari gani?
Ya, poa poa sana.
Mimi naitwa Gidi kutoka Radio Jambo na niko na mwenzangu Ghost Mulee, na tumepokea ujumbe wako kwamba umekosana na mke wako wa miaka 2
Okay. Okay. Ya, tumekosana kwa miaka 2.
na unasema ni kwa sababu ya pombe.
Ya, nilikuwa na kunywa kunywa kiasi, alafu tukakosania hiyo mambo ya pombe. Ya.
Ulikuwa unakunywa kiasi.
Nilikuwa na kunywa kiasi, sio mfululizo kiasi, but ya kupenda ya.
Sasa kiasi, kama ni kiasi, mbona ikaleta shida? Kwa sababu ukisema kiasi, hii inamaanisha ulikuwa unakunywa kidogo tu.
Ya, but unajua watu hawafanani. Sasa hiyo kiasi ndio ileta shida. Juu hakutaka mimi nikunywe hiyo kiasi. Alikuwa anataka niache kabisa kabisa.
Na kwa nini ukuacha?
Sasa hapo ndio tulikosania, ikafika mahali sasa nikaacha.
Sasa hivi unasema umeacha baada ya muda gani?
Kwa baada ya wakati alienda, hiyo wakati ndio mimi niliacha kabisa sasa kukunywa.
Alienda lini?
Ilikuwa 2018.
Si 2019, umeniandikia hapa 2019 ndugu.
Oh, no, 2019, 2019, I mean.
Hiyo ni last year.
Yeah.
Mwezi gani?
Ilikuwa mwezi wa 9.
Septemba hapa.
Yeah.
Okay, na tangu aende mmekuwa mkiongea?
Tulikuwa tunaongea ongea kidogo, lakini mimi ndio nilikuwa nampigia simu na akafika mahali hata nikipika shiki simu yangu.
Kwa hivyo wakati mlikuwa mnaongea alikuwa anakuambia nini? Kwa sababu niko sure ulikuwa unamshawishi arudi.
Ya, nilikuwa nampigia simu kwa sababu mimi ndio nilikuwa na mtoto, alikuwa ameniachia mtoto.
Kwa ulibaki na mtoto.
Ya, sasa wakati alitai mzigo akakuja akachukua mtoto, mawasiliano ikaisha
Mpaka wa leo.
mpaka wa leo.
Na hujajaribu kwenda kwao?
Sijajaribu kwenda kwao, lakini kuna mtu nilikuwa naongea naye kwa simu akaniambia ati ako tu nyumbani. Ya.
Okay, haya. Na umesema na miaka 25 na yeye na miaka 21.
Ya. Ya.
Kwa hivyo ungependa tukusaidie uweze kurejesha uhusiano, eh?
Ya, kumrudisha.
Na ni pombe gani ulikuwa unatumia ndugu yangu?
Nilikuwa natumia kane.
Gani?
Ile inaitwa kane hii ya yenye unauzanga ya chupa.
Ni spirit. Spirit.
Ya, hiyo spirit. Ya.
Okay, haya, shikilia hapo kidogo basi tutafute mke wako ikiwa ni kweli umeacha pombe, uongee naye na tuone kama ataweza kurudi, eh?
Okay, poa sana.
Haya, usikate simu tafadhali, eh?
Okay, thanks.
Haya. Nini?
Hujui kane?
Ken.
Ya Ken.
Oh, ndo anasema kane. Hey. Hey. Oh, ni Ken. Kuna shangaa hii kane. Hey. Hey. Ni kama kuita bia bear. Patanisho hapa ambapo tunajaribu kupatanisha huyu ndugu anajiita Baba Ainea na anasema alikosana na mke wake kwa sababu ya mambo ya pombe. Mke wake hakuwa anafurahia vile anabugia bugia pombe pale, na anasema tangu waende hawajaweza kuzungumza, Na hata alirudi akachukua mtoto akaenda naye pale. Amefanya uchunguzi wake akajua kwamba bado yuko kule kwao. Kwa hivyo ningependa kumpigia huyu mke wake ambaye anajulikana kama Nasimiyu. Tusikie anasemaje na tuone kama ataweza kupatana. Haya, tunasonga mbele ambapo ningependa kumpigia Nasimiyu.
Please enter your complete PIN number.
Jamaa anasema alikuwa anakunywa pombe ya Kane. Kumbe ni Ken. Unajua kule mashinani labda hivyo ndo inaita Kane.
Wanaita.
Kwa hivyo sasa bia ni beer. Haya, wacha tumtafute Bi Nasimiyu tuone kama wataweza kupatana. Hiyo imeingia kweli? Network. Okay, wacha ni dial tena.
Please enter your complete PIN number.
Najaribu kumpata Bi Nasimiyu ambaye ni mke wa huyu ndugu Baba Inea. Halo.
Yes.
Nasimiyu, habari gani?
Zima.
Mimi naitwa Gidi
Aha.
na kupigia kutoka Radio Jambo.
Ehe.
Kuna shabiki wetu mmoja hapa ametutumia SMS.
Eh.
Anasema alikuwa amekosana na wewe na ametuomba kama tunaweza mpatia nafasi ya kuombe msamaha.
Ah. Ni nani yeye?
Anajiita tu Baba Ainea, hivyo ndio ameandika hapa. Na anatoka Tongaren.
Mm.
Unamjua?
Eh, namjua.
Alikuwa mme wako.
Eh.
Yuko hapa kwa line, Baba Ainea.
Nakusikia.
Na mbona umeficha jina yako? Si tupatie tu jina yako. Mbona unajiita tu Baba Ainea?
Najiitanga tu hivyo.
Haya, ongea na Nasimiyu. Ongea na Nasimiyu basi.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Bwana mleo umecheka mpaka mtu akashtuka akazima simu jamani. Nipatiange uone ukitaka kucheka nazima microphone.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Okay, nani Baba Inea bado uko hapo kwa line eh? Inaonekana ni mke wako amekata simu hapo. Wacha nijaribu kumpigia tena eh.
Okay.
Aya, shikilia hapo kidogo tu, nimpigie tena.
Please enter your complete PIN number.
Sasa Ghost jamani, umecheka hapo mpaka nikastuka hata mimi. Hii microphone yako nafaa kuwekanga off mpaka sasa ile unamaliza kucheka ndio naweka on. Kwa sababu wewe kukaza kucheka umekushinda. Eh? Ni Nasimiyu atashika simu yetu sasa kweli.
The number is not answering. Please enter the number you.
Oh. Hapa sasa ndio kichwa naanza kuniuma.
Please enter your complete PIN number.
Nasimiyu, tafadhali shika simu yetu. Usiogope, hata kama huyu jamaa alikukasirisha tutamwambia usiogope kuongea na sisi. Unajaribu kumtafuta tena. Halo, Nasimiyu.
Mm.
Pole pole, simu ilikuwa imekatika
Mm.
eh? Sasa huyu ndugu tumwambia nini? Kuna nafasi ya wewe kurudi ama akubali tu kwamba muliachana completely?
Unajua nini?
Hata mimi saa hizi sina la kusema. Mwenyewe anajua yenye alinitendea. Sasa mimi mwambie arudiane tena ule bibi mwenye alikuwa na yeye.
Arudiane na?
Na ule bibi mwenye alikuwa naye mwenye alifanya tukaachana na yeye.
Oh, kwa hivyo kulikuwa na mwanamke mwingine
Eh.
ambaye alichangia nyinyi kukosana.
Eh.
Kwa sababu yeye anatuambia ati ilikuwa ni mambo ya pombe. Ati pombe ndio ilikuwa imeleta shida, huku anataka kunywa pombe na ndiyo baadaye mkakosania hiyo. Kwa hivyo ilikuwa ni mambo ya mwanamke.
Eh.
Ah, Baba Inea.
Nakusikia.
No wonder hutaki kutupatia jina lako ili tuweze kujua. Wewe unatuambia ni mambo ya pombe, kumbe ulikuwa na mwanamke mwingine.
Ilikuwa mambo ya pombe. Hiyo mwanamke mwingine tulikuwa tumeachana.
Lakini si mke wako ndio huyu, mbona hukuniambia hiyo mambo ya huyu mwanamke mwingine? Hukuniambia? Wewe unaniambia tu ni mambo ya pombe.
Huyo yeye alikuwa rafiki na tukaachana.
Hebu ongea na Nasimiyu basi tusikie.
Okay. Hello.
Yes.
Ni aje?
Poa.
Umekimya sana. Eh?
Mwanzo.
Wewe umekimya sana ba, hata nikupigia simu sikupati. Sasa unasemaje kuhusu kurudi? Kwa sababu mimi nilikuwa nataka urudi tukae vizuri.
Wewe
Eh?
nilikuambia kwani haukunisikia?
Mimi sikusikia kwa sababu sasa unajua long time bila kuongea.
Nilikwambia unipee muda, eh? Sasa tena umeamua kunipeleka kwa Radio Jambo, si ndio?
Unajua ndio maana nataka tukue pamoja. Sababu mimi sasa nilikuwa nimeshindwa kabisa.
Unajua saa hizi sina, yaani hata saa hizi sina la kukuambia juu
Hapana, kama hauwezi ukakosa kuniambia, ungeniambia tu ndio niweze kujua kama iwapo utarudi ama ni nini. Lakini nilikuwa nakuhitaji mapema mapema kidogo ndio tujipange mambo ya maisha sasa vizuri.
tuoe.
Eh?
Tuoe.
Nioe nani na wewe ndio bibi yangu?
Si ni wengi tu.
Eh, kumaanisha urudi ama nini? Hapo ndio nimetaka uniambie iwapo utarudi ama ni nini.
Sitarudi.
Au utarudi? Shida kubwa ni nini? Shida kubwa ni nini?
Si wewe mwenyewe unajua tabia yako.
Bana, sio tabia, najua ni mambo yenye nilikuwa nakunywa hapo kidogo lakini nikaacha. Sasa unasema mambo ya msichana, mambo ya bibi na niliachana na huyo msichana.
Si ni heri nikuambie ukweli, si ni yule bibi ndiye alifanya tukaachana na wewe.
Oh, sio kukunywa.
Sio kukunywa.
Unajua huyo sikuwa na wewe ndio nilikuwa na wewe. Sasa ukisema ati huyo bibi ndiye alifanya na wewe ndio nilikuwa na wewe kwa nyumba. Unaona hapo kuna tofauti kidogo.
Sasa unajua sitaki kuongea mingi ama mengi juu wewe mwenyewe unajua. Juu nikianza saa hizi kuongea ni kujia, ni heri ninyamaze tu.
Eh.
Okay, kwa hivyo wewe ndugu baba Ainea.
Bwana wewe ongea, ongea, ongea tu. Uko ya nakusikia kitu.
Kwanza kabisa nataka unipatie jina lako. Nipatie jina lako tafadhali. Unaitwa nani?
Naitwa Max.
Unaitwa
Max.
Maxi.
Ya.
Okay, Maxi.
Ya.
Ngoja kidogo niulize nani. Nasimiyu, ni kweli anaitwa Maxi?
Anaitwa Maxwell.
Maxwell, eh? Sasa Maxwell, eh?
Ya.
Wewe unatuambia hapa ati ni pombe ndio ilifanya mkakosana na mke wako, ilhali mke wako anafichua kwamba ni mambo ya mwanamke mwingine. Huyu mwanamke mwingine yuko wapi?
Huyo tuliacha, sikuwa na huyo mwanamke, nilikuwa na yeye wakati alienda. Hiyo wakati alienda nilikuwa nimekunywa kidogo.
Wakati?
Wakati yeye alienda nilikuwa nakunywa na sikuwa na huyu mwingine.
Kwa hivyo huyu mwanamke ulianza kuwa naye lini?
Nani huyo?
Huyu mwanamke mwingine? Ha?
Huyo nilikuwa na yeye wakati nilikuwa na huyu Nasimiyu.
Okay, We Maxwell, Na wacha nikuulize, unatembea ama umesimama?
Sasa huyo alikuwa rafiki ya. Nimesimama.
Usitembee tafadhali, kwa sababu kuna kelele fulani hapo na nafikiri. Kwa hivyo huyu mwanamke ambaye unasema alikuwa rafiki, ulikuwa naye wakati gani? Kama uko kwa uhusiano ama baada ya Nasimiyu kutoka?
Kama Nasimiyu ametoka.
Ni kweli hivyo Nasimiyu?
Anadanganya.
Anadanganya. Kwa hivyo msimamo wako ni gani Nasimiyu?
Mimi yenyewe sina roho ya kurudi huko tena. Hii sio mara ya kwanza kukosana naye. Huyo bibi huwa anafanya tukikosana, nikienda ananipigia simu narudi tena, ni hivyo tu. Sasa nimeamua wacha nikae kwetu na wazazi wangu.
Okay, kwa hivyo unasema Bwana Maxwell akule ujeuri wake.
Yeah.
Haya, Maxwell, umeambiwa ukule ujeuri wako.
Hata hapo mimi nasikitika kwa sababu sasa hata mtoto hata kumuona sasa ni shida.
Mtoto mtaongea baadaye vile unaweza muona.
Lakini mimi nilikuwa na hitaji ya kuja sana.
Ameshasema kwamba ukule ujeuri wako, na pia time yangu pia imeenda, itabidi nimalize hii patanisho.
Okay, lisilobidi ubidi.
Ha?
Lisilobidi hubidi. Sasa itabidi iko hivyo.
Lisilobidi imefanya nini?
Hubidi. Yeah.
Kwa hivyo ni kama umekubali.
Wacha nikubali. Like, alafu unajua kuna kitu kingine, hata mvua ikikuja mingi zaidi huwa inafika mahali inapungua.
Mvua gani?
Kwa lugha yetu tunaita kwa Kibukusu, yaani eita alafu ne poa.
Ati?
Kwa lugha yetu eita anga ne poa. Yeah. Sasa yani inakuja mingi alafu inapoa. Yeah.
Kwa hivyo umekubali kwamba mmeachana na Simiyu rasmi?
Mimi sijakubali kwa sababu sijaamini. Yeah.
Haya, maneno ya mwisho ambayo ungependa kumwambia ni gani?
Okay, maneno ya mwisho ya kumwambia mimi nampenda zaidi. Yeah, na nilikuwa namhitaji lakini uamuzi wake ameamua tuachane, lakini mimi sijaamini kama tumeachana. Kwa sababu
Okay. Haya, Nasimiyu. Maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia huyu Maxwell ni gani?
Mimi napenda kumwambia asiniweke roho sana, wacha aendelee na mwenye alikuwa na yeye huko. Juu alikuwa amemuoa, vile mimi nilitoka na anamuoa. Sasa wacha waendelee tu hivyo. Mimi hata roho yangu haiko huko, hata mimi sasa na watoto wangu, mimi mwenyewe ndio wasaliti vile watasurvive.
Roho yako ilishatoka huko, kwa hivyo yeye aendelee na maisha yake na atafutane na huyo mwanamke mwingine, eh?
Warudiane kama waliachana, aende amchukue aendelee. Mimi sina haja ya kurudi huko.
Haya, asanteni sana na muwe na siku njema.